Takriban saa 48 zimepita tangu kusambaa kwa taarifa kwenye vyombo vya habari kuwa mtandao wa mawasiliano wa WhatsApp umedukuliwa, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa lilisababisha hofu kwa watumiaji wake. Hata hivyo, hofu ya watumiaji wa mtandao huo imepungua baada ya kampuni ya mtandao huo ya Facebook Inc kutoa taarifa ya kwamba tayari wameshashughulika na udukuzi huo. Hata hivyo, watumiaji wa mtandao huo wamesisitizwa ku-update mtandao huo kwenye simu zao au kifaa kingine wanachotumia ili taarifa zao zote za mawasiliano kwenye mtandao huo ziwe salama. Kampuni hiyo imeeleza kuwa sio watu wote wamedukuliwa taarifa hizo, bali waliotengeneza programu hiyo ya kudukua walikuwa wanalenga kundi maalumu la watu ambao ni maarufu katika siasa za Magharibi. Akizungumza na kituo cha televisheni cha DW, mtaalamu wa teknolojia na mwandishi wa habari za kichunguzi Max Hoppenstedt ameeleza kuwa waliodukua mtandao ni kampuni ya Kiisraeli yenye takriban watu 500 wanaofanya kazi hizo za teknolojia za kidukuzi, ikiwa ni pamoja na udukuzi wenyewe na ulinzi dhidi ya udukuzi. Ameongeza kuwa programu hiyo haiwezi kudukua taarifa za watumiaji wote ambao ni zaidi ya bilioni 1.5 duniani kote, bali unalenga watu mahususi ambao kimsingi ni wenye majina makubwa duniani. Udukuzi huo uliwalenga wanaharakati wawili, mmoja kutoka Seoul, Korea na mwingine wa Qatar, pamoja na mwanasheria ambaye ni mkazi wa London, Uingereza na mwandishi wa habari wa nchini Mexico. Cha kufanya mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, kama wewe ni mtumiaji wa WhatsApp basi update mtandao wako huo. Na kwa kukumbushana tu, kama unatumia simu ya Android unaweza kwenda kwenye Play Store ya simu yako, kisha gusa sehemu yenye vimistari vitatu vya ulalo vilivyo upande wa kushoto juu, na kisha gusa sehemu iliyoandikwa Apps and Games. Tafuta icon ya WhatsApp ambayo mbele yake itakuwa na neno update. Gusa neno hilo update na utaona mchakato wa kuupdate umeanza kwa kuonyesha asilimia. Subiri hadi ukamilike asilimia 100 na hapo utakuwa umesha update WhatsApp yako. Kwa upande wa watumiaji wa simu za iOS, yani iPhone, nenda kwenye App Store na gusa sehemu iliyoandikwa updates na tafuta icon ya WhatsApp na gusa update na utaona mchakato huo umeanza. Subiri ili ukamilike na hapo pia utakuwa umeupdate mtandao wako huo. Hayo ndiyo machache tu kuhusiana na usalama wa WhatsApp kwa watumiaji wa mtandao huo baada ya taarifa za kudukuliwa kwake za hivi karibuni. Tutaendelea kukujulisha kuhusu masuala mbalimbali yanayokuunganisha wewe na ulimwengu kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.